Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kutoka katika maisha ya maulama, chemchemi ya hikma na mafunzo. Nambari 1, Sheikh Muqbil bin Hadi a-Waadi'y rahimahullah. Na haya yanasomwa kutoka katika kitabu cha Sheikh Ali al-Hudhaifi al-Adani hafidhahullahu ta'ala, kinachoitwa Min Siyari Mashaikhi ad-Da'wati as-Salafiyya al-Mu'asirin, ukurasa wa 146. Anasema: Az-zuhd kana yastati' an yajni al-kathir min zakharif ad-dunya walakinahu lam yaf'al. Kana baytuhu baytan 'adiyya wa kadhalika ta'amuhu wa thiyabuhu wa hujratuhu. Anasema alikuwa, yani Sheikh Muqbil, anaweza kujipatia mengi katika mapambo ya dunia, lakini hakufanya hivyo, na ilikuwa nyumba yake ni nyumba ya kawaida tu, na hivyo hivyo chakula chake na mavazi yake na chumba chake vilikuwa tu ni vya kawaida. Ma raaina wala ara ghayruna athara alhirsi ala alshaykh walau fi ayi bab siwa alhirs ala alilmi watta'lim. Anasema hatukuona wala hakuona mwingine, yani mwingine asiyekuwa sisi, athari ya pupa, yani pupa ya dunia kwa Sheikh, hatukuwahi kuona hivi. Walau fi ayi bab, walau katika mlango wowote ule, yani katika jambo lolote lile, siwa alhirsi ala alilmi watta'lim, zaidi ya pupa juu ya elimu na kufundisha. Yani hatujawahi kuona kutoka kwake Sheikh Muqbil pupa ya jambo lingine lolote zaidi ya kuwa na pupa na uchu wa ilmu na kufundisha. Anasema tursalu ilayhi al-amwalu ash-shakhsiyya fala ya'ba biha bal rubbama talaba min ar-rasul an ya'khudhuha lahu. Anasema zinatumwa mali binafsi, yani mali ambazo watu wamezikusudia kwamba hizi ni binafsi kwa ajili ya Sheikh, basi yeye wala hazishughuliki, bal pengine anaweza kumuomba yule mjumbe aliyotumwa na hizo mali azichukue yeye kwa niaba yake. Wa kana la yuhibbu at-talib al-harisu ala ad-dunya allahith waraaha wa yurabbi tullabahu ala hadha az-zuhd wa kana yubaghidhu lahum akla al-amwali bismi ad-da'wa wa qad allafa fi dhalika risala. Anasema na alikuwa hampendi mwanafunzi ambaye anapupa juu ya dunia, yule mwenye kuifukuzia fukuzia nyuma yake, na alikuwa anawalea wanafunzi wake juu ya zuhud hii, na alikuwa anawachukiza wanafunzi wake kula mali kwa jina la da'wa, anawachukiza na jambo hili, na hakika ameandika katika hilo jambo risala. Qala anhu الشيخ ربيع بن هادي المدخلي: الناس يلهثون وراء المطاعم وهو شامخ بأنفه عن الدنيا ويؤلف في ذم المسألة. Anasema na amesema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullah kuhusiana na Hiyo risala ambayo ameandika Sheikh Muqbil, amesema Sheikh Rabi', watu wanafukuzia nyuma ya mataim, yani nyuma ya ulaji wa kidunia, na yeye Sheikh Muqbil amesimama imara kabisa, amepanda juu kabisa, akiidharau dunia. Wayualifu fi dhammi almas'ala, na anaandika kitabu kinaitwa Dhammu almas'ala, yani kuyasema vibaya au kulisema vibaya jambo la kuomba, yani kuomba mali. Na anasema Sheikh Ali, kana Sheikh la ya'khudhu muqabila tabaat kutubihi shay'an min almal zuhdan 'an ad-dunya wa nashran lililm wa takhfifan ala tullab. Anasema Sheikh Ali ya kwamba alikuwa Sheikh Muqbil hachukui malipo ya kuchapishwa vitabu vyake, hachukui chochote chochote katika mali. Anafanya hivyo hali ya kuwa anaipa nyongo dunia, na anafanya jambo hilo kwa ajili ya kueneza tu elimu na kwa ajili ya kuwafanyia takhfifu wanafunzi, yani ili wavipate vitabu hivyo kwa gharama za zilizokuwa nafuu zaidi. Wa hadha wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.